Yes, ni muda mzuri mtumishi wa Mungu wa kunena nasi kwa kila ambacho Mungu ametamani. Jumapili ya leo nzuri ya kwanza mwezi wa tano, tuweze kufahamu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Apostle kwa ajili ya kunena nasi.
Asante sana, asante sana,
Yes. Okay, ngoja tufanye hivi. Haisikike? Sijaiwasha huko.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Sikio moja.
Bwana u sehemu yangu.
Okay, mtumishi wa Mungu karibu sana, karibu sana.
asante sana, tunashukuru sana msikilizaji wangu na mtangazaji wangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom, shalom. Asante, ni siku njema ambayo Mungu ameifanya tuishangilia na kufurahi tena katika uwepo wake na katika nguvu zake. Bila kupoteza muda tumshukuru Mungu. Baba Mungu, tunakupa heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku njema ambayo umeifanya ili tushangilie na kufurahi. Ni wewe peke yako unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya msikilizaji wa Afya Radio popote alipo. Baba, naliinua jina lako linalopita majina yote. Ninaomba asubuhi ya leo ukamguse tena na ukamtembelee pale alipo katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuanze kwa kusema kitabu cha Luka 19, Luka 19 mstari wa 40 na moja, 41 hadi 44. Tuanze kwa kusoma maandiko yale ya kitabu cha Luka sura ile ya 19:41. Bible inasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Na yapenda yale maandiko ya kitabu cha 42 mstari wa 42 anasema akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzunguka na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujilia kwako. Msikilizaji wangu, ninayo habari njema asubuhi ya leo tena, ambayo ni asubuhi ya pekee ambayo ninatamani popote pale ulipo, hata kama jirani yako, ndugu yako hajaweka 99.9, 96.9, basi ni wakati ambao Mungu anatembea kwenye nyumba za watu na kwenye maisha ya watu.
Amina. Amen. Amina.
Mtumie tu ujumbe, mwambie karibu katika kipindi cha Afya Rohoni, maarifa ya mbinguni duniani. Mwambie karibu katika kipindi cha Afya Rohoni, maarifa ya mbinguni duniani. Tamani sana kumkaribisha jirani yako, na wala usitamani maneno haya uyasikie ukiwa peke yako, kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utatoka mahali ulipo kifikira, kiakili, kimawazo, kiafya, na utakwenda mahali unapotakiwa ambapo Mungu amekusudia ufike pale unapotakiwa kwenda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo nitashare na wewe ujumbe wangu unaosema kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Haya ndiyo maneno ambayo studio hizi za Afya Rohoni, maarifa ya siri za ufalme kutoka mbinguni kuja duniani, Popote pale ulipo, nataka tuseme pamoja maneno haya. Kwa nini unateseka? Kwa lugha nyingine tungeweza tukusema kwa nini una changamoto? Kwa nini una changamoto? Lakini kwa lugha nyingine tungeweza kusema kwa nini unapita kwenye hiyo hali? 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 Kwa nini unateseka? Natamani nizungumze juu ya maisha yako msikilizaji wangu, popote pale unaposikia maneno haya. Kwa nini unateseka? Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Zaburi, inasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake. Heri taifa ambalo ni Bwana ni Mungu wao. Naposoma nazungumza Daudi kwenye kitabu kile cha Zaburi 33 na mstari wa 12. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Taka tu msikilizaji wangu uelewe kwa nini unateseka, kwa nini kwako vita ni vikali, vina maana gani, na kwa nini vimeruhusiwa kuja, na kwa nini unahangaika wakati Mungu yupo, wakati Mungu yupo anaishi, wakati Mungu anatembea, wakati Mungu bado jukumu lake la macho yake kuangalia wanadamu liko pale pale, bado jukumu lake la kuangalia wanadamu liko pale pale.
Amina. Amen.
Biblia inasema macho ya Mungu yako duniani yanazunguka zunguka ili ajionyeshe ni Mungu mwenye nguvu, ajionyeshe ni Mungu mwenye nguvu juu ya hao wenye haki wanaotafuta haki ya Mungu.
Amina. Ndio. Amina. Amen. Waliochairiwa. Amina, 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 amina.
Lakini Daudi anasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake.
Mm. Amina. Amina. Amen.
Sikilizaji, popote pale ulipo, natamani uende pamoja na mimi.
Ndio. Amina.
Amini Mungu atakutembelea.
Amen.
Amini Mungu ataingia mahali pako.
Amina.
Amini Mungu atakupa majibu kwa nini unateseka.
Amen.
Amini Mungu atakupa majibu, msikilizaji wangu.
Amina, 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 amina.
Msikilizaji wangu, kwa nini unateseka?
Amen.
Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Sikiliza msikilizaji wangu, sababu ya kuteseka kwako
Amina. Amina.
ni kwa sababu Mungu anakutaka wewe.
Amina.
Ni kwa sababu Mungu anakutaka, na ndio maana mateso yanakuja.
Amen.
Sikiliza msikilizaji,
Amina.
sio kwamba wewe unamtaka Mungu, Mungu anakutaka wewe.
Amina.
Na ndio maana alipokutaka alimtuma mwanaye wa pekee.
Amen. Amina.
Ai, wewe hukumuomba, wewe hukumuomba, ni yeye alikutaka akamtuma mwanaye wa pekee, lengo lake ili akupate.
Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Maana yake Mungu ili atembee duniani, anaketi ndani ya mwanadamu.
Amina. Amina, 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 amina.
Msikilizaji, kwa nini unateseka?
Amen.
Kwa nini unateseka?
Amen.
Popote ulipo lazima usikie sauti hii kwamba haya ni majira ambayo Mungu anakutafuta wewe.
Amina. Amina.
Nitakwambia kwa nini unateseka, kwa nini anakutafuta, na kwa nini mateso yameruhusiwa kuja kwako.
Amen. Amina.
Mungu anakutaka wewe.
Amina.
Tatizo la wewe kutokupatikana, na ndio maana unayaona mateso hayo yanaingia kwako.
Amen. Amina. Amina.
Tatizo la wewe kutokupatikana, na ndio maana unayaona mateso yanaingia juu yako.
Amina.
Nisikilize msikilizaji wangu, utanielewa tu vizuri, utanielewa tu vizuri.
Amen.
Anasema laiti ungejua yapasayo amani, laiti ungejua yapasayo amani,
Amen.
Amen.
laiti ungejua yapasayo amani. Haleluya!
Amina. Amina.
Hayo ulionayo yasingekupata, hayo yanayokuandama yasingekupata.
Amen.
Kumbe tatizo ni kutokujua, tatizo ni kutokujua, tatizo ni kutokujua.
Amen.
Laiti ungejua yapasayo Amani, magonjwa hayo yasingekuja, kuandamwa na wanadamu kusingekuja,
Amen.
mabaya kwenye maisha yako yasingekuja, laiti ungejua yapasayo amani.
Amen. Amen.
Msikilizaji ambaye umekabiliwa na tatizo, yawezekana ni tatizo la ugonjwa, yawezekana ni tatizo kwenye taaluma yako, yawezekana ni tatizo kwenye uchumi wako, yawezekana ni tatizo kwenye taifa lako, yawezekana ni tatizo kwenye ofisi yako, yawezekana ni tatizo kwenye eneo lako la maisha, yawezekana ni tatizo kwenye ndoa yako, yawezekana ni tatizo juu ya uchumba wako, yawezekana ni tatizo juu ya afya yako, yawezekana ni tatizo juu ya eneo lako la maisha, yawezekana ni tatizo juu ya familia yako.
Amen. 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 Amen.
Laiti ungejua yapasayo amani, laiti ungejua yapasayo amani,
Amen.
laiti ungejua yapasayo amani, hilo tatizo lisingesimama, hilo tatizo lisingekukabili.
Amen.
Laiti ungejua yapasayo amani. Nimesema sababu ni kwamba Yesu anakutaka, Mungu anakutaka, Bwana anakutaka, na kwa sababu haupatikani, na ndio maana unaona haya yanatokea,
Amen.
Amen.
na kwa sababu mwanadamu hapatikani, na ndio maana unaviona vita katika taifa, na kwa sababu haupatikani, na ndio maana unaviona vita juu ya kanisa ulilonalo.
Amen. Amina. Amen. Amen.
La, la, patikana kwa Bwana,
Amen.
Amina, amina, amina.
patikana kwa Bwana.
Amen.
Yesu anasema utakayenikana, ukinikana mbele za watu. Kile kitabu cha Mathayo 10:33, kitabu cha Mathayo 10:33, ndiyo
Mathayo 10 mstari wa 33 imeandikwa, bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu,
anasemaje huyo Yesu? Bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu,
nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
nami nitamkana mbele za Baba yangu wa mbinguni.
Amen.
Bali mtu atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Kwamba Yesu anataka upatikane, na kama unamkana, unazikana kazi zake.
Ndio.
Amini msikilizaji wangu, ufalme wa mwisho hautakubalika.
Amina.
Amen.
Mateso yataendelea, dhiki na huruma zitaendelea, mabaya na huzuni vitaendelea.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mungu anakutafuta msikilizaji,
Amina.
Amina, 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 amina.
Mungu anakutafuta mwanamke,
Amina.
Amen.
Mungu anakutafuta kiongozi katika taifa,
Amen.
Amina.
Mungu anakutafuta mwanasiasa yeyote,
Amen.
Amen.
Mungu anakutafuta mfanyabiashara,
Amen.
Amina.
Mungu anakutafuta hapo ulipo, Mungu anakutafuta.
Amina.
Amina, amina.
Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Alijaribu kuzungumza hata kwa yule Dr. Luka. Dr. Luka, naomba ninukuu yale maandiko. Dr. Luka, Luka 12 mstari wa 9. Dr. Luka, Luka 12 mstari wa 19, wa 9, no, wa 9, 12. Kama umefika naomba nisome, mtumishi wa Mungu.
Luka 12 na ule mstari wa 9 imeandikwa, na mwenye kunikana mbele ya watu,
Anasemaje? Na mwenye kunikana mbele ya watu,
huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu.
na huyu atakanwa mbele ya malaika wa Mungu.
Amen.
Sikiliza, laiti ungejua yapasayo amani. Imekuja nikwambie, lazima ujue juu ya familia yako, lazima ujue juu ya taifa lako, lazima ujue juu ya kazi yako, lazima ujue juu ya ndoa yako.
Amen. Amina, amina, amina. Amen. Amina.
Hizi ni siri za ufalme wa ufalme.
Amen.
Amen.
Laiti ungejua yapasayo amani, na yeyote atakayenikana, na mimi nitamkana mbele ya malaika.
Amen.
Msikilizaji, Alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli. Msikilizaji wangu,
Amina.
kitabu cha Matendo ya Mitume 6:10, tutaluka pale, tutasoma na mstari wa 14. Sikiliza msikilizaji, huyu Sauli ni mtu ambaye alikuwa anafanya maovu.
Amina.
Huyu Sauli ni mtu ambaye alikuwa anachukua waraka wa mauaji.
Amen.
Huyu Sauli ni mtu ambaye taifa likimwona linatetemeka, kanisa likimwona linatetemeka, watu wakimwona wanatetemeka, familia zikimwona zinatetemeka.
Amen. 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 Amina.
Akiingia kama jiji la Mwanza, Mwanza inatetemeka.
Amen. Amina.
Sauli akawa anafanya maovu,
Amen.
Amina.
lakini ndani ya kufanya maovu Bwana alikuwa anamtafuta.
Amina.
Amina.
Ndani ya kuwatesa wanadamu Bwana alikuwa anamtafuta.
Amen. Amen.
Ndani ya kuumiza makanisa Bwana alikuwa anamtafuta.
Amen. Amina.
Akiwa katika safari yake, ndipo Mungu akasema, sasa yatosha, sasa yatosha.
Amina. Amen.
Sauli, nakutaka, lazima upatikane katika ufalme wangu, na usipopatikana
Amen. Amina.
Amen.
utakuwa kipofu wewe, na usipotaka utakuwa kipofu wewe,
Amen.
na usipokubali utakuwa kiwete wewe, na usipoamini kwamba Mungu yupo hautaona biashara, hautaona kazi.
Amina. Amen.
Bible inasema ghafla Sauli akiwa anaenda kulitesa kanisa, mara akashangaa nuru kali imekuja, na nuru kali ilipokuja, ghafla akashangaa macho hayaoni.
Amen. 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 Amen.
Haleluya! Msikilizaji, nisikilize vizuri msikilizaji wangu,
Amen. Amen.
Amina.
kwenye kile kitabu acha tuguse kidogo. Ndiyo,
Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 6 hadi wa 10, na nitasoma na wa 14. Imeandikwa, ikawa nilipofika, hapana, ikawa nilipokuwa nikisafiri
ndiyo, kawa nilipokuwa nikisafiri
nikikaribia Dameski,
nikikaribia Dameski
wakati wa dhuhuri,
wakati wa dhuhuri,
ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni
ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni
ikanimulikia pande zote.
ikanimulikia pande zote, nikaanguka chini,
Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia,
nikasikia sauti ikiniambia,
Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Nikajibu, wewe u nani Bwana?
Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akasemaje?
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti,
Akasemaje? Mimi ni Yesu Mnazareti
ambaye wewe unaniudhi.
ambaye wewe unaniuzi.
Na wale waliokuwa pamoja nami
Waliokuwa pamoja na Sauli waliiona ile nuru,
waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami.
hawakusikia ile sauti ambayo Mungu alisema na yeye.
Nikasema, nifanye nini Bwana?
Nikasema, nifanye nini Bwana?
Bwana akaniambia, simama uingie Dameski,
Bwana akamwambia, simama uingie Dameski,
na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye.
na utaambiwa habari za mambo yote ambayo Bwana ameamuru uyafanye katika nchi.
Mstari wa 14 akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake
Ndiyo, akasemaje? Haleluya! Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe unayeteseka upate kuyajua mapenzi yake.
na kumwona yule mwenye haki
Endelea. Na kumuona yule mwenye haki
na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake.
na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake.
Amina, amina, amina.
Haleluya! Msikilizaji,
Amen.
Amen.
msikilizaji, yupo mwenye haki anayelia, ana machozi makali.
Amina.
Amen.
Amen.
Yupo mwenye haki anayeomboleza, Hajui ni lini ataupata msaada.
Amina. Amina.
Wewe umechaguliwa na Bwana, na hayo mateso yana maana yake.
Amina. Amina.
Sikiliza msikilizaji wangu, popote pale ulipo, popote pale ulipo, unafikiri ni kitu gani kilifanya Mungu akaiteketeza Sodoma na Gomora kwa moto?
Ndio. Amen.
Taifa la Sodoma na Gomora likateketea kwa moto kwa sababu watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wanamkataa Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wametamani maovu, wakihubiriwa injili ya kweli, wanajifanya wana mioyo migumu.
Amina.
Wakiambiwa Mungu anaponya, wao wanakimbilia kwa miungu, wanakimbilia kwa waganga.
Amina.
Mungu akaona watu hawa hawafai, akaamua kulichoma taifa kwa moto, kwa sababu anayetakiwa kumtetea mwenye haki haonekani.
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Iko sababu kwa nini unapita kwenye magumu.
Amina.
Mkubalie Bwana. Mungu anakutaka msikilizaji. Mungu anakutaka urudi kwenye njia.
Amina.
Mungu anakutaka uache dhambi.
Amina.
Mungu anakutaka uache hayo unayofanya.
Amen.
Kuna mwenye haki anahitaji msaada, anahitaji mtu mwenye haki, anahitaji mtu aliyekubali.
Amen. Amen. Amina.
Taifa lisingechoma kwa moto kama watu wangekubali kwenda pamoja na Bwana.
Amen. Amina.
Unafikiri msikilizaji, kwa nini Ninawi ilipata shida?
Ndio. Amina.
Ninawi ilipata shida kwa sababu watu wamegeuka. Mungu ninayekuletea sio kigeugeu.
Amina. Amina.
Haujaumbwa na huyo mganga wa kienyeji unayemtegemea.
Amen.
Haujaumbwa na huyo kalumanzila unayemtegemea.
Amina.
Haujaumbwa na huyo msoma nyota unayemtegemea. Haujaumbwa na huyo mpiga ramli unayejitegemea.
Amen.
Ni kujiongezea mateso, ni kujiongezea mateso, ni kujiongezea mateso.
Amen.
Itika kwa Bwana, utaona maisha yako yakifunguka.
Amen. Amina. Amina.
Itika kwa Bwana, utaona ndoa yako ikifunguka.
Amen. Amina.
Itika kwa Bwana, utaona kipawa chako kinafunguka.
Amen.
Itika kwa Bwana, utaona elimu yako inafunguka.
Amina.
Sikilizaji wangu,
Amen.
sikilizaji wangu, Ayubu anasema mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuilika.
Amen.
Mungu ana mapenzi na wewe, anakuhitaji, anakutamani. Ayubu alielewa tatizo linalompata, kwamba hili tatizo linamjulisha habari za ushindi wa baadaye.
Amen.
Hili tatizo linampa uelewa juu ya maisha yake ya kesho.
Amina. Amen.
Majira yako laiti ungejua yapasayo amani, majira yako yangeenda sawa, majira yako yangesimama sawa, majira yako yangejibiwa vizuri.
Amina. Amina. Amen.
Ayubu alielewa, na ndio maana akasema makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, hata kama wanadamu wangesemaje. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, hata kama watu wangesemaje. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, hata ndani ya taifa hili la Bwana. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, msikilizaji wangu, hayawezi kuzuilika.
Amina. Amina. Amen.
Ayubu 42:2.
Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa: Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ndio kamwambiaje? Ndio, ndio, makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Amen. Amina.
Sikiliza msikilizaji wangu, popote pale,
Amen. Amina.
popote pale, bila kupatikana Gideoni, familia ya mzee Yoashi isingefunguliwa.
Amina. Amina. Amen.
Familia ya mzee Yoashi isingepata haki.
Amina. Amina.
Familia ya mzee Yoashi
Amen.
Amen.
isingeweza kuona neema za Mungu.
Amina.
Amen.
Iligharimu apatikane Gideoni.
Amen.
Iligharimu apatikane Gideoni.
Amen.
Iligharimu apatikane Gideoni.
Amina.
Inagharimu upatikane wewe ili taifa hili liwe salama. Inakugharimu upatikane wewe ili familia iwe salama.
Amina.
Ilikuwa ni hadi apatikane Gideoni.
Amen.
Sikiliza msikilizaji, bila kupatikana Yusufu, pamoja na mateso yote, pamoja na vita zote,
Amen. Amina. Amina. Amen.
taifa la Misri miaka 7 ya njaa, asingetokea mwamuzi, asingetokea mwamuzi.
Amina. Amen.
Soma Biblia yako, soma Biblia yako vizuri. Bila kupatikana Yusufu, miaka 7 ya njaa imeingia ndani ya taifa. Yuko mtu kwenye familia anatakiwa kupatikana.
Amina.
Amina.
Yuko mtu kwenye nchi anatakiwa kupatikana.
Amina.
Amen.
Yuko mtu kwenye mkoa anatakiwa kupatikana.
Amina.
Yuko mtu kwenye jamii anatakiwa kupatikana.
Amina.
Mungu anamtafuta huyo, anatakiwa kupatikana.
Amen. Amina.
Miaka 7 ya njaa, watu wakiendelea kupata shida, mwamuzi asingepatikana. Ilimgharimu Yusufu pamoja na kuuzwa na kuandaliwa mabirika na kuandaliwa vitu mbalimbali, kuuzwa,
Amina.
Amen.
kusingiziwa, makesi kibao.
Amen. Amen.
Lengo Mungu alikuwa anataka Yusufu apatikane, alisaidie taifa, alisaidie taifa, alisaidie taifa, alisaidie taifa.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Amina.
Nataka msikilizaji wangu uwaze mara nne nne
Amen.
Amina.
kwamba ni nani anayetafutwa kwenye eneo la biashara yako, kwenye eneo la familia yako, kwenye eneo la nyumba yako, kwenye eneo la taifa lako.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Ni nani anatakiwa kupatikana?
Amina.
Yesu anasema mkinirudia mimi, mkinirudia, maana yake tumetoka nje yake, na yeye ataturudia sisi.
Amen.
Amen.
Zekaria 1:3.
Zekaria 1 mstari wa 3 imeandikwa,
Ndiyo
basi uambie Bwana majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
nirudieni mimi, asema Bwana majeshi,
nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi,
nami nitarudia ninyi, asema Bwana majeshi.
na mimi nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Kumbe jibu lake ni kurudi kwa Bwana.
Amina.
Unatafuta kupona, kushinda, rudi kwa Bwana.
Amen. Ndiyo. Amina, amina, amina.
Amina.
Unatafuta amani,
Amen.
Amina.
rudi kwa Bwana.
Amina.
Amen.
Unatafuta uzima,
Amen.
Amina.
rudi kwa Bwana.
Amen.
Unatafuta ushindi,
Amen.
Amina.
rudi kwa Bwana.
Ndiyo.
Amina.
Unatafuta kuacha kuondoka kwenye hiyo hali ulionayo, rudi kwa Bwana.
Amina. Amen.
Unatafuta kitu chochote kikupe haki yako ya msingi, rudi kwa Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Haki ya afya inapatikana kwa Bwana.
Amina. Amen. Amina.
Haki ya biashara inapatikana kwa Bwana.
Amen. Amina.
Haki ya utawala inapatikana kwa Bwana.
Amen. Amina.
Haki ya kuongoza nchi inapatikana kwa Bwana.
Amen. Amina. Amina.
Haki ya familia inapatikana kwa Bwana.
Amina. Amina.
Msikilizaji, nimalize kwa kusema maneno haya.
Amen. Amina.
Mungu anakuhitaji popote pale unapoteseka.
Amina. Ndio.
Haijalishi umelala kitandani, haijalishi hauoni unachokifanya, hauoni ushindi wako, hauoni upenyo wako.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Amen.
Nasema asubuhi ya leo rudi kwa Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Nasema asubuhi ya leo rudi kwa Bwana.
Amina. Amina.
Nasema asubuhi ya leo rudi kwa Bwana.
Amen.
Nasema asubuhi ya leo rudi kwa Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Mungu wetu sio kigeugeu,
Amen.
Amen.
bali mwanadamu ndio kigeugeu.
Amina.
Amen.
Mungu wetu hajawahi kugeuka, bali mwanadamu ndiye anayegeuka.
Amina.
Amen.
Amen.
Narudia tena, rudi kwa Bwana.
Amen.
Ukirudi kwa Bwana umeshakuwa mzima.
Amina.
Amen.
Ukirudi kwa Bwana umeshakuwa mshindi.
Amen.
Amen.
Ukirudi kwa Bwana umeshainuka.
Amen.
Amina.
Tuombe pamoja na mimi.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwema.
Asante Yesu. Wewe ni mwaminifu.
Tunaomba kwa ajili ya roho hizi, roho na nafsi ambazo zimesikia neno lako, na nchi ambayo imesikia neno lako, na taifa ambalo limesikia neno lako. Baba, ninaomba ufanye njia tena, njia ya kurudi katika njia yako, katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako wenye nguvu kwa ajili ya taifa hili Bwana. Inua mkono wako wenye nguvu kwa ajili ya yule mama anayeteseka, Inua mkono wako wenye nguvu kwa ajili ya yule kaka anayeteseka.
Kwa neema yako, kwa neema yako Bwana.
Inua mkono wako wenye nguvu kwa ajili ya baba yule anayeteseka.
Robo shanda koro
Inua mkono wako wenye nguvu kwa ajili ya yule kijana anayeteseka.
neema yako Bwana, wale watu wote rabashanda rikamanara
Oria basaka ekaparabasaka. Baba, ninatubu kwa ajili ya taifa.
rimayata
Baba, ninatubu kwa ajili ya familia.
karabaru.
Baba, ninatubu kwa ajili ya jamii. Baba, ninatubu kwa ajili ya mikoa yote. Baba, ninatubu kwa ajili ya kila roho. Naomba ulikumbuke tena taifa hili. Mkumbuke tena mwanadamu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante,
Mkumbuke tena mwanadamu. Mkumbuke tena mwanadamu. Mkumbuke tena mwanadamu. Tunahitaji upendo wako tena.
asante Mwamba, asante Kristo, asante Yesu.
Tunahitaji neema yako tena. Usituache Bwana tukaangamia. Usituache Bwana tukaangamia.
Rabashanda
Usituache Bwana tukapotea.
rikoro
Ninasimama Bwana ndani ya studio hizi.
robo shanda
Ninaomba uikumbuke kila roho.
ria makana
Usiache Bwana ikaangamia.
rikamana
Usiache Bwana ikapotea.
robo shanda
Inua macho yako Baba yangu.
rabana
Inua macho yako Baba yangu.
ria makaraba.
Inua macho yako Baba yangu.
Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema kwa kila wakati, wewe ni mwema na mwaminifu.
Mwangalie yule mwenye haki. Mwangalie yule mwenye haki anayelia usiku na mchana, anayelia asubuhi na jioni.
Kama na hakika Bwana, hakika Bwana Yesu.
Hana msaada ye Bwana, hana msaada ye Bwana. Baba, ninaomba ile neema yako uliyoiachilia juu ya Tito iachiliwe tena Bwana.
Riko robo ria
Ile neema yako uliyoiachilia juu ya mitume iachilie tena Bwana.
ria mama ria mama rikoro rama yanara ria mayanara robo shandara ori mayakara ria manara ria manara onekana Bwana, onekana Yesu, onekana Bwana, onekana Mfalme, onekana Bwana, onekana Jehova, onekana Mungu wetu,
Tunakuhitaji kama Tanzania, tunakuhitaji kama wana Mwanza, tunakuhitaji kama wana Kishiri, tunakuhitaji kama wana Kisesa, tunakuhitaji kama wana Kigoma, tunakuhitaji kama wana Dar es Salaam, tunakuhitaji kama wana Shinyanga, tunakuhitaji kama wana Kahama. Orabasakapa yandamakaparababa, makusudi yako yasimame, yasimame juu ya Mwanza, yasimame juu ya viongozi wa taifa, yasimame juu ya viongozi wanaopigania haki.
onekana Bwana, onekana, onekana Bwana, Ramakara
Mapenzi yako yasimame, yasizuilike na mwanadamu, yasizuilike na mwanadamu, aondolewe anayezuia katika jina la Yesu.
robo robo
Wewe ni amani yetu, wewe ni ushindi wetu.
sandarabu karamana.
Baba, gusa kila mahali.
Asante, asante Yesu.
Baba, tembea kila mahali. Tunanyenyekea Bwana kwako. Wewe uinuke Tanzania, wewe uinuke Tanzania, wewe uinuke jiji la Mwanza.
Rabosha Ribabasha, unastahili Bwana, unastahili Mungu wetu, unastahili Yesu, wema na fadhili zako, unastahili Bwana.
Horia masakapa, thibitisha taifa lako liwe mbali na kuonewa. Thibitisha taifa lako liwe mbali na kuonewa.
Oroshanda Ramakara Rikamana
Wathibitishe watu wako wawe mbali na kuonewa, wawe mbali na magonjwa,